Tuombe. Mungu, nasema asante kwa ajili ya hii neema ambayo umetupatia. Mungu, ninawaleta mbele zako watoto wako, kila ambaye ana maswali Mungu kapate kuyajibu maswali yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaomba nikiamini. Wote tuseme amen. Amen. Unaweza ukaketi. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, na leo tunaenda kujifunza kwa habari ya Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kujifunza namna ambavyo nguvu za giza zinaweza zikatuacha sisi, lakini zikaenda kudili na vitu vyetu ambavyo tunavifanya. Inaweza ikaenda kwa watu wetu wa karibu. Jina la Bwana libarikiwe. Tutasomea mstari kitabu cha Mwanzo mstari wa 3 mpaka wa 4. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 37 mstari wa 3 mpaka wa 4.
Mlango. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 37 mstari wa 3 mpaka wa 4. Nitasoma neno la Bwana kama alivyoandikwa. Neno la Bwana linasema, basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani.
Rudia tena.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 37 mstari wa 3 mpaka wa 4. Neno la Bwana linasema, basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani.
Jina la Bwana libarikiwe. Tunaona kwa habari ya mzee Israeli alikuwa anampenda sana Yusufu, na Biblia inasema kwa sababu alikuwa ni mwana wa uzee wake, kwa alikuwa anampenda isivyokuwa kawaida. Lakini ukisoma maandiko utagundua Yusufu kila wenzake walikuwa wakiwa wanaenda labda wanalima au wanafanya vitu vingine, Yusufu alikuwa anarudi kwa baba yake na kuwaelezea vitu ambavyo wanavifanya kule wenzake. Kwa maana nyingine, Yusufu alikuwa mbea. Unajua mbea ni yule mtu anayekuletea maelezo ambayo hayahusiani na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndo maana ya mbea. Sasa Yusufu alikuwa kila wenzake wakienda kufanya kitu chochote, yeye anakuja anamueleza babake, na babake akampenda sana. Sasa kwa sababu alikuwa amempenda sana Yusufu, kuna kitu ambacho babake aliamua kukifanya. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema akamfanyia kanzu ndefu.
Na ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote. Jambo moja ambalo linanishangaza, baada tu ya kumshonea kanzu ndefu, ndugu zake wote wakajua kwamba baba yao anampenda sana Yusufu. Kabla ya hiyo kanzu ndefu walikuwa hawajui kama anampenda Yusufu. Lakini baada ya kumshonea kanzu ndefu Yusufu, ndugu zake wote wakajua kwamba aha, mzee Israeli anampenda sana sana Yusufu. Swali la kujiuliza, hiyo kanzu ilikuwa na maana gani? Kwa sababu haiwezekani ndugu wengine wote wakamchukia Yusufu. Hiyo kanzu ilikuwa na maana gani hasa? Katika ulimwengu wa roho ilikuwa inamaanisha nini? Jina la Bwana libarikiwe. Ukimsoma mzee Israel, kwa jina nyingine anaitwa Yakobo, utagundua kwamba alikuwa na karama ya kuota ndoto. Alikuwa na karama ya kuota ndoto. Kuna siku moja alikuwa anaota, akafika sehemu ikatokea kama ngazi, malaika akawa anapanda na kushuka. Kwa hiyo ukimwangalia mzee Israel, kumbe ndani yake alikuwa na hiyo karama ya kuota ndoto. Sasa kwa nini alimvika kanzu Yusufu? Kwa sababu yeye mzee Israel alikuwa ana grace kubwa sana ya kuota ndoto. Kwa hiyo akataka kuhamisha ile grace aliyonayo ili aiweke kwa Yusufu. Ndio maana wale wenzake wote na Yusufu wakaamua kumchukia Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ukiangalia kabla ya mlango wa 37 nyuma, hauwezi ukaona Yusufu akiota ndoto yoyote. Lakini utakuja kugundua Yusufu ameanza kuota ndoto baada ya baba yake kumvisha lile vazi. Jina la Bwana libarikiwe. Nisomee mstari wa Mwanzo mlango wa 28 mstari wa 12. No. Soma mstari wa Mwanzo 37 mstari wa 5.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 37 mstari wa 5. Neno la Bwana linasema, Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia.
Rudia tena.
Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia.
Mlango wa 4 tukapewa vazi. Alafu ukifika mlango wa 5, Biblia inasema Yusufu akaota ndoto. Kwa kumbe ile manto ya kuota ndoto ilitoka kwa nani? Kwa baba yake.
Na babake alikuwa anaangalia tu nani ambaye atakuwa karibu na mimi. Atakayekuwa karibu na mimi ndio huyo ambaye nitamvisha kanzu. Alipogundua kwamba Yusufu ndio yuko karibu na yeye, Biblia inasema akaamua kumvika kanzu. Sasa kusoma mstari wa 5, anasema Yusufu akaota ndoto. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Mara ya kwanza walikuwa wanamchukia kwa umbea. Wakifanya vitu vyao huko, anakuja kumweleza babake. Mara ya pili Yusufu naye kaota ndoto. Sasa kitu ambacho nataka ujiulize, ni kweli ndoto ndo ilikuwa tatizo kwao? Ni ndoto kweli ilikuwa tatizo kwao? Kwa sababu mimi naamini katika wale watoto wote lazima kuna watu walikuwa wanaota, si ndio? Lazima kuna watu walikuwa wanaota. Swali la kujiuliza, kweli ndoto inaweza ikawa tatizo kwa Yusufu? Hilo ni swali zuri sana unataka kujiuliza. Lakini ndoto ndo ilikuwa ni kivuko cha Yusufu. Ndoto ndo ilikuwa ni kivuko kwa Yusufu. Kwa hiyo ndugu zake walikuwa wanapambana sana kuhakikisha ndoto zake haziendi popote. Na Biblia inasema hawa ndugu zake Yusufu walikuwa wamekasirika sana kwa sababu ya ndoto tu. Jiulize hata kwenye familia yako, kweli mtu akiota ndoto italeta kumkasirikia? Hapana. Lakini kumbe ndoto zilikuwa ni chanzo cha kivuko kwa Yusufu. Na nguvu za giza ziliamua kwanza haziwezi kumfata Yusufu, lakini kitu wanachoweza kukifanya ni kufata ndugu zake. Kwa ndugu zake walikuwa na hasira isiyokuwa ya kawaida. Tutaona hapo mbele kwa nini Yusufu anaota ndoto. Anaota ndoto, anataka kututawala. Kwa nini? Kwa nini? Lakini katika ulimwengu wa roho Mungu alikuwa anajua kwamba ndoto za Yusufu ni kivuko chake. Kuna kitu ambacho unatakiwa kukifahamu. Kama Mungu hajakuhamasisha, kama Mungu hataki useme kwa habari ya kivuko chako, kaa kimya. Subiri mpaka wakati ambapo Mungu atataka useme. Lakini kama Mungu hataki, Au kipindi hicho Mungu anataka uwe na subira, subiri. Jina la Bwana libarikiwe. Pia tuendelee kidogo. Kuna vitu vitatu unavyotakiwa kuvifanya ukijua hicho ni kivuko chako. Kuna vitu vitatu ambavyo unatakiwa kuvifanya. Namba moja, unatakiwa uamini bila kuwa na shaka. Namba moja, unatakiwa uamini bila ya kuwa na shaka. Kuna mtu anaweza kufahamu kabisa kwamba hichi ni kivuko chako, lakini ndani yake bado anaruhusu mawazo mengine. Labda kivuko chako ni kufanya biashara, lakini ghafla unasikia kuna kule Mafinga wanauza mbao. Unachana na kile kivuko chako, unaenda Mafinga. Unaenda Mafinga, unapigika. Unarudi hapa, unakaa unasikiza kwamba kuna stationery. Stationery inafaa sana. Unaingia kwenye stationery. Unatakiwa uamini bila ya kuwa na shaka juu ya kile ambacho Mungu kakwambia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Namba mbili, unatakiwa ukiweke kwenye maombi hicho kivuko chako. Namba mbili, unatakiwa ukiweke kwenye maombi. Wakati wote unapozungumzia ishu ya shekeli, ishu ya kuwa na pesa, inabidi ukihusishe hicho kivuko chako. Mimi nakumbuka nilivyoitwaga tu na Mungu, nilikuwa nachukua ramani ya Tanzania. Kipindi hicho mtoto sana, naiweka, naanza kukanyaga. Dar es Salaam ndo nakukanyaga kwa jina la Yesu, nitakaa hapo. Nakuja Arusha, nakuja sehemu nyingine, nazunguka sehemu zote kwenye ile ramani. Ni vizuri sana uwe na muda wa kukiombea hicho kivuko chako. Nakumbuka unakuwa na kivuko kimoja tu, baadaye vinazaa vingine, lakini unakuwa na kivuko kimoja tu unachotakiwa kukifanya. Namba tatu, unatakiwa kuwaombea wale wanaokuzunguka. Unatakiwa kuwaombea wale wanaokuzunguka. Yusufu alikuwa hajui kwamba waliomzunguka walikuwa na chuki juu yake. Unatakiwa kuombea wale waliokuzunguka. Nisomee kitabu cha Mwanzo mlango wa 37. Tunaona kitu ambacho anakifanya Mwanzo mlango wa 37 mstari wa 20.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 37 mstari wa 20. Neno la Bwana linasema, haya twende Tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake.
Rudia tena.
Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake.
Hawa ni ndugu, kumbuka. Ni ndugu wa baba mmoja, lakini ndani yao kuna chuki isiyokuwa ya kawaida. Wasema ngoja tumuone, tutaona hizo ndoto zake zitakuwaje. Kuna siku moja mama mmoja kana anitafuta kwenye simu. Anatafuta asubuhi, anatafuta mchana, anatafuta jioni, asubuhi mchana jioni, asubuhi mchana jioni. Nikapokea. Nikamuuliza una shida gani? Akaniambia na shida sana. Mwanangu amepata shida kubwa sana. Kwa nilikuwa nahitaji kukuona. Lakini nahitaji kukuona nikiwa na mwanangu. Nikamwambia sawa, karibu Jumatatu. Kwa siku hiyo akaja Jumatatu na mwanae. Akaniambia, mtumishi, mwanangu alikuwa anafanya kazi vizuri sana. Akapata uteuzi wa kuwa mkurugenzi. Lakini toka amepata huo uteuzi akaanza kuchanganyikiwa. Akawa hawezi tena kwenda kazini. Akawa nyumbani anakaa tu. Mke wake kajitahidi, wamepeleka Muhimbili, hamna kitu. Wakampeleka Mirembe, kakaa huko mwaka mmoja, hamna kitu, wakamrudisha. Akaniambia, yani ndo tunahangaika sasa hivi, nimeshawapeleka kwa watumishi watatu na wewe ni wanne. Nikamwambia basi haina shida, muingize ndani akae, afu wewe utatoka nje. Akaingia ndani, yeye mama akatoka nje. Nilipoanza kumwombea, nguvu za giza zikapanda. Nguvu za giza zilipopanda, nikauza, mmetumwa na nani nyie? Wakaniambia sisi tumetumwa na mama. Mamake mzazi? Ndio, mamake mzazi kabisa ndio ametuma sisi. Nikamwambia kwa nini? Wakaniambia anataka kufanya mambo yake ya kafara. Nikamwambia okay. Nikaziacha zile nguvu za giza siku, nikamuita mama. Nikamwambia mama, itabidi unicheki baada ya wiki moja. Niliziacha zile nguvu za giza. Yule mama akaondoka. Nikawa najiuliza, how come, inawezekanaje mama mzazi amloge mtoto wake? Nikasema hiyo haiwezekani, haiwezekani kabisa. Wakati nazidi kufikiria, Roho Mtakatifu akanijia. Akasema huyo mama kama alivyokuambia ni kweli, ameenda kwa watumishi watatu na wewe ni wanne, lakini yeye ndio chanzo cha huyu mtoto. Mpaka mtoto kachanganyikiwa, yeye ndio chanzo. Akasema okay. Unajua ukishapewa rungu na Roho Mtakatifu. Nikampigia simu baada ya wiki moja, yule mama akaja na mwanae. Nikamuuliza mama, Una mpango gani juu ya huyu mtoto? Akanisimulia vitu vyote, akasema mimi mwenyewe nashangaa. Mtoto ndo kachanganyikiwa na alikuwa anaingia kwenye nafasi yake nzuri sana ya ukurugenzi. Nikamwambia mke wake, akaniambia mke wake yani kafanya kila awezavyo, lakini anaonekana sasa kachoka. Kwa mimi ndo nimeamua kushiriki kuhakikisha kwamba huyu mtoto anafunguliwa. Nikaamua kutoka kwenye kiti ambacho ninacho, nikaja pembeni karibu naye, nikamwambia niangalie usoni. Nikamwambia mama, wewe ndio uliyemfanya huyu kijana awe chizi. Akaniambia haiwezekani. Nikamwambia kweli, ila nataka kuambia hivi, ninakupa wiki mbili. Nikamwambia mama, nakupa wiki mbili. Baada ya hizo wiki mbili, either mimi nitaingia kaburini au wewe utaingia kaburini. Mama baki ananiangalia na mimi namwangalia. Nikamwambia nenda. Sasa usifanye hicho kitu kama huna utaanza wewe kuingia kaburini. Zikapita wiki mbili. Wiki ya tatu imeanza. Yule kijana akaja kuniona, alikuja peke yake. Akaniambia, "Ese, namshukuru Mungu sasa hivi niko vizuri sana. Nafikiri wiki inayofuata nitaanza kwenda kazini." Nikamwambia sawa, haina shida. Kaja tena wiki nyingine, akaniambia sasa hivi kwa kweli nimeanza kazi. Nikamwambia sikiliza, aliyekuwa anakufanyia hivyo vitu ni mtu wako wa karibu sana. Na kuomba at least wewe unakuja Rock kanisani kwetu ili niweze kukumonitor, ili nijue unaendeleaje. Kaambia haina shida. Yaani Mungu ahimidiwe sana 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 sana. Nikamwambia sawa, tukamwombea pale, kacha. Imepita kama wiki tatu, wiki nne, namuona kwenye page, unajua na WhatsApp yake, kwenye page yake pale anapiga maji moto Mlimani City pale. Siku moja nikajaribu kumpigia, simu yangu inaita. Nikaamua kumwacha. Lakini ukiangalia ishu kubwa iliyokuwa inamtesa ilitoka kwa mama yake. Mama yake mzazi, kwa sababu ya hiyo roho ambayo ilikuwa ndani yake. Kwa hiyo mama yake hakuonekana wala kijana hakufanyaje? Hakuonekana. Basi sisi kwa watumishi rafiki tunafanya nini? Tukaamua kuacha. Lakini kitu ambacho utajigundua kwamba Yusufu waliokuwa wanamtesa, waliotaka kuweka roho yake kwenye mauti, walikuwa ni ndugu zake. Ndugu zake wale wa karibu kabisa. Anasema haya, twende tukamue na tumtupe katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla. Kwa shida haikuwa kwa Yusufu, shida ilikuwa kwa wale ambao wanafanyaje? Wanamzunguka.
Sasa inawezekana wasio na kuzunguka ndugu zako, lakini ile kampani ulionayo inaweza ikawa ni shida kubwa sana. Leo wakati nakuja njiani, nimeona message yake. Kaniandikia, mtumishi, habari yako, nataka kukuona. Nikasema hapa. Sijaijibu. Kajua kashapigwa kichapo kingine tena. Nakumbuka wakati ule mamake nilimwambia kwamba as long as umeweza kumtega huyu mwanao, unatakiwa kutegua. Akaenda akategua. Watu ambao wanakuzunguka wanaionaje njozi yako? Wanakionaje kivuko chako? Jina la Bwana libarikiwe. Tunangoja tuendelee kidogo. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 40 mstari wa 5 na wa 8 mpaka 13.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 40 mstari wa 5 na wa 8 mpaka 13. Nitasoma neno la Bwana kama lilivyoandikwa. Neno la Bwana linasema, wakaota ndoto wote wawili, kila mtu na ndoto yake usiku mmoja, kila mtu kwa tafsiri ya ndoto yake. Mnyweshaji na mwokaji wa mfalme wa Misri waliofungwa gerezani. Mstari wa 8. Wakamwambia, tumeota ndoto wala hapana awezaye kuifasiri. Yusufu akawaambia, kufasiri si kazi ya Mungu? Tafadhalini mniambie. Mnyweshaji mkuu akamhadithia Yusufu ndoto yake, akamwambia, katika ndoto yangu nimeota uko mzabibu mbele yangu, na katika mzabibu mlikuwa na matawi matatu, nao ulikuwa kana unamea, unachanua maua, vishada vyake vikatoa zabibu zilizoiva. Na kikombe cha Farao kilikuwa mkononi mwangu, nikazitwaa zabibu, nikazikamua katika kikombe cha Farao, nikampa Farao kikombe mkononi mwake. Yusufu akamwambia, tafsiri yake ndio hii, matawi matatu ni siku tatu. Baada ya siku tatu Farao atakiinua kichwa chako, atakurudisha katika kazi yako, nawe utampa Farao kikombe mkononi mwake kama desturi ya kwanza ulipokuwa mnyweshaji wake.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wawili wakaota ndoto, mnyweshaji na mwokaji. Wakazielezea kwa Yusufu. Yusufu akamweleza yule nani mwotaje mwoshaji, mnyweshaji. Akamwambia kwamba baada ya siku ya tatu tu utarudishwa kwenye himaya yako. Alivyoona mwenzake kaota ndoto hiyo, na yeye akasema, na mimi nataka.
Akamwelezea. Yusufu naye akaijibu ndoto yake. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio raha ya mtafsiri ndoto. Unachokiota ndicho nachokupa. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kuna kitu ambacho kilitokea hapa. Baada ya mnyweshaji kurudi kwenye himaya yake, akiwa anajua kabisa aliyenitafsiria ndoto ni Yusufu. Lakini Biblia inasema akamsahau Yusufu. Some mstari wa mlango wa 40, Mwanzo 40 mstari wa 23.
Kitabu cha Mwanzo mlango wa 40 mstari wa 23. Neno la Bwana linasema, lakini huyo mkuu wa waonyeshaji hakumkumbuka Yusufu, alimsahau.
Sasa unajitahidi kujiuliza kwamba umetoka gerezani na aliyekutafsiria hiyo ndoto toke ni Yusufu. Inawezekanaje ukamsahau? Na kamsahau kwa muda wa miaka miwili? Lazima kuna issue ilikuwa imetokea hapa. Mimi nilikuwa naamini kabisa kulikuwa lazima kuna nguvu za giza zilizomsababishia huyu mnyweshaji akasahau. Kwa sababu nguvu za giza zilikuwa zinajua kabisa kivuko kimojawapo cha Yusufu ni ndoto. Na nguvu za giza zilikuwa zinajua haziwezi kumfanya kitu chochote Yusufu kwa sababu ya vazi alilovikwa, kwa sababu ya grace aliyopewa. Lakini watajitahidi kadri wawezavyo kudili na watu ambao wanamzunguka. Yaani mimi nilikuwa najaribu kufikiria huyu mnyweshaji lazima alipotoka alitakiwa amwambie mkewe, kama alikuwa na mke, kwamba kwa kweli sababu ya kutoka kwangu ni Yusufu. Aliporudi kwenye hema ile ya yule mfalme, angekuwa anaelezea kwamba sababu ya kutoka kwangu ni Yusufu, kwa sababu Yusufu alitabiri. Lakini baada ya kutoka tu, ufahamu wake wote ukafutwa, akawa hana uwezo wa kukumbuka. Kuna watu wengine mmeamua kuwapa CV, labda ndugu ama jirani, mapa CV, siku mnawapa wamekaa nazo mpaka nafasi zinatokea kwenye hicho kitengo chake, amesahau. Lazima kulikuwa kuna nguvu za giza Ambazo walijua hatuna shida na Yusufu, lakini hawa wanaomzunguka tutadili nao tu. Na Mungu alikuwa mwaminifu kweli kweli. Mungu akasema haina shida. Akaamua kuleta ndoto kwa Herode. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku nilifundisha pale Kamatech, mikono iliyofungwa. Mnakumbuka eh? Sasa wakati naona watu hapo, mama mmoja akaja akasema, mtumishi, yani mimi ninashangaa. Nikamwambia ni nini? Akaniambia, unajua kuna siku niliota, na nilivyoota hiyo njozi niliota kwamba natakiwa kufungua pharmacy kubwa sana. Na nilipoamka, wakati ninaiombea hiyo njozi, Roho Mtakatifu akaniambia kwamba mimi ndio nilosababisha hiyo njozi ikawepo. Akaniambia, mtumishi, nimefungua, ina miezi 5, lakini pamoja na kwamba Roho Mtakatifu aliniambia kwa habari ya nifungue hii pharmacy, lakini changamoto nayoiona hata 50,000 kwa siku sipati. Akaniambia hata 50,000 sipati. Nikamwambia sasa ngoja tuombe, hamna shida. Tukafunga macho, tukaomba, akaondoka. Ilikuwa hamna nguvu za giza wala hamna nini. Nikampa namba yangu ya simu. Nikamwambia utaniambia utakavyokuwa unaendelea. Imepita tu wiki moja, mama ananipigia, anafurahi vibaya mno. Naambia ni nini? Nini kimetokea? Anasema we acha tu, we acha tu, we acha tu. Naambia nakusikiliza. Ni nini ambacho ameniambia? Mtumishi, huwezi amini. Watu walikuwa wanapita kwenye famasi yangu, wanaenda famasi nyingine, walikuwa hawanioni. Kuna mmoja akaja akaniambia, yani kumbe wewe uko hapa. Yaani siku zote mimi naenda kwenye ile famasi wakati wewe uko hapa. Ah, nitakuwa nakuja kununua hapa. Alikuwa anauza 250,000 kwa siku moja. Akaniambia nimefurahi sana. Tena namuona hapa. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia mtumishi, ninafurahi sivyo kwa kawaida. Shida haikuwa kwenye location ya ile pharmacy. Shida ilikuwa watu hawaioni. Shida haikuwa kwenye kivuko. Kwenye kivuko alishafanya vizuri kabisa, akawa na location nzuri kabisa, lakini watu hawamuoni. Wakawa wanapita wanamwambia, yani tunafurahi kwa sababu wewe uko hapa, tulikuwa tunaenda mbali kabisa. Wakati mwingine shida sio kitu ulichonacho. Shida pia ni watu ambao Wanatakiwa kuja kwako, wateja wako. Wakati mwingine nguvu za giza zinajua kabisa kwamba huyu mtu hatuwezi kumfanya chochote, kwa hapa alipofikia hatuwezi kumfanya chochote. Nilikuwa nasimulia siku moja Rock, zamani za kale, nilikuwa naenda sana kuhubiri. Changamoto, nilikuwa nikienda sehemu nikahubiri, nguvu za Mungu zilikuwa zinashuka vibaya mno. Kila mtu nikitoka pale anasema, I say Mungu kakutumia. Lakini nikitoka kwenye lile eneo, hata mchungaji hawezi hata kukupigia simu, hata waumini. Kuna siku moja nilikuwa na rafiki yangu akawa anaongea, anasema, yani yule comedian aliyekuja pale wakati wewe unahubiri, yule comedian ni hatari sana. Kama namuuliza, lakini mahubiri yangu uliyasikiaje? Anasema ni vizuri, lakini yule comedian yule. Hivyo vitu vinatia hasira. Sasa siku moja nikawa naomba, wakati na hasira sana, kwa nini hili jambo linatokea? Na sio mara moja tu, sehemu nyingi nikienda. Nakumbuka kuna kanisa moja nilienda, tulikuwa watu wawili tunahubiri. Nilipomaliza nikashuka. Kipindi hicho bado niko chuo. Mchungaji alitakiwa kutupa nauli. Akampa nauli yule mwingine, alafu mimi hata hajanipa. Mimi hajanipa kabisa. Naongea naye pale, mtumishi. Paka naondoka, hajanipa. Nikamcheki yule mwenzangu, nikamwambia, mtumishi amekupa nauli. Akaniambia kanipa. Haweje kupa. Akaniambia, nitaongea na mtumishi. Mchungaji nitaongea naye, yani sio vizuri. Akaongea naye. Baada ya kuongea naye hakunipa tena nauli. Nikaanza kujiuliza kuna shida gani? Lazima kutakuwa kuna shida hapo. Sasa siku moja nimelala, nikaota ninachora mistari. Alafu kababu changu kanafuta ile mistari. Ha! Nimeota nachora mistari mingi kweli. Nachora. Alafu kababu changu kanafuta ile mistari. Kanafuta ile mistari. Kanaimba nyimbo moja kanafuta ile mistari. Nikashtuka. Nikasema, aha, kumbe. Yaani wewe babu ulikuwa unasababisha mimi nikakosa nauli. Nikaanza kuomba kudili na hiyo mizimu ilikuwa inanishikilia. Lakini inawezekana kabisa kuna nguvu za Mungu nzuri kabisa, nguvu za Mungu nyingi kabisa, zimekupa location nzuri kabisa, una kivuko kizuri kabisa, Lakini watu waliokuzunguka. Nakumbuka nilivyogundua kwamba kuna hiyo issue, niliamua kwenda nyumbani kwetu. Nikafika kijijini kwetu, nikaanza kuomba kwamba kuanzia marehemu babu yangu na wengine wote hakuna atakayegusa huduma yangu. Nikafunga siku 3, nikarudi Dar es Salaam. Ndio maana siku hizi nimekaa, unaona kwenye WhatsApp, napepea. I'm telling you, kuna kitu cha kufanya. Kama nguvu za giza haziwezi kukupata wewe, vipi wale ambao unahusiana nao? Vipi kuhusu majirani zako? Jina la Bwana libarikiwe. Farao akaota ndoto, alafu Yusufu akaenda kumtafsiria ile ndoto. Na kikubwa ambacho kimetokea, Yusufu, Farao akasema hakuna mtawala mwingine chini yangu ambaye atakuwa juu yako. Nisome mstari wa 41, mlango wa 41, mstari wa 41 mpaka 42.
Kitabu cha Mwanzo sura 41 mstari wa 41 mpaka 42. Neno la Bwana linasema, Farao akamwambia Yusufu, tazama, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu, akamvika mavazi ya kitani nzuri na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake.
Rudie tena.
Farao akamwambia Yusufu, tazama, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu, akamvika mavazi ya kitani nzuri na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake.
Bwana Yesu asifiwe. Waswahili wanasema Yusufu akawa amekula bingo. Sasa kuna issue ambazo tunatakiwa kudili nazo. Jana tulikuwa tunadili kwamba Mungu kwa ajili ya kitu ambacho amekiweka ndani yako ukawe nuru. Lakini kuna vitu viwili ambavyo tunatakiwa kudili navyo. Tunatakiwa kudili na watu wa nje, watu wanaotuzunguka. Watu wanaotuzunguka. Na namba mbili, tunatakiwa kudili Na watu ambao tutashirikiana nao. Kuna watu ambao wameingia partners na baadhi ya watu haujui kwa nini vitu vyako haviendi. Kwa hiyo mama ambaye yuko hapa anasema nilikuwa na the right location, nilikuwa na pharmacy nzuri, pharmacy yenye hadhi kabisa, lakini watu walikuwa hawaji. Kesho tutaenda kudili na hivyo vitu viwili. Bwana Yesu asifiwe. Na tukisha dili na hivyo vitu viwili, tutaenda kuruhusu nguvu za Mungu zikuguse, ili kwenye kila chanzo cha kipato chako ukastawi. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini tutaenda kudili na kila mtu, watu wote wanaotuzunguka. Unaweza ukashangaa jirani yako ndo unakuta mchawi. Inawezekana kabisa. Inawezekana kabisa. So kesho tunaenda kudili na hivyo vitu viwili. Bwana Yesu asifiwe. Hem, tusimame. Tunaenda kuimba nyimbo ya kuabudu. After kwa tuna prayer point moja, kwamba kesho ninapokuja, Mungu, kitu cha kwanza ukawaguse watu wote wanaonizunguka. Kitu cha pili, ukanivishe uwezo wako, ili nikitoka hapa vitu vyangu vianze kuchipua. Bwana Yesu asifiwe. Karibu.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Kalvari inanena mema. Damu ya Yesu inanena
Mungu namna ambavyo unatamani kesho, unatamani Mungu akafanye kesho, unatamani Mungu akafanye kesho. Nenda mbele za Mungu, nenda mbele za Mungu, nenda mbele za Mungu, nenda mbele za Mungu. Yes, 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 yes. Rapa sete ke raba sata karaba soto. Rapa sete ke ramanda kasha karaba. Ropo popo popo sete ke raba. Yes, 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 yes. Mwambie Mungu, mwambie Mungu. Mwambie Mungu namna ambavyo unataka watu wafunguliwe, watu wanaokuzunguka, watu wanaokuzunguka, watu wanaokuzunguka, watu wanaokuzunguka, watu wanaokuzunguka. Yes. Karabashata karando sotokorabasata. Reko shete kerebo sotoya. Reke satamanda karado sotoyaba. Rapashata karabasata kara. Yakaramondo kosete kerebasata karabasotoko. Rabasata karamando shotoko rabasata kara. Rebe bo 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 bo. Reke ke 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 ke. Ropo po bo bo bo. Rama shotoko rabasata kayamando soko. Rabasata karamando koshete ramasata karamo. Ekerebo sotoko ramanda karabasotoko. Yes, mwambie Mungu, mwambie Mungu, mwambie Mungu, mwambie Mungu, mwambie Mungu. Mwambie Mungu juu ya hiyo prayer point ya kwanza. Mwambie Mungu juu ya hiyo prayer point ya kwanza. Watu wote ambao wanakuzunguka. Watu wote ambao wanakuzunguka. Watu wote ambao wanakuzunguka. Watu wote ambao wanakuzunguka. Yes, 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 yes. Yes. Rapasete keramando koshoto. Rapasoto koramanda kashaka. Rapasete keramande kelero. Letozo poramandeo rasenio rakatapaya. Karabasata karamando sotoko. Karabasete keramasoko. Reba sotoko rabasata karama. Yes. Yes, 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 yes. Yes. Kuna wengine unafanya nao kazi. Kuna wengine unafanya nao kazi, lakini hawatamani hicho kivuko ulicho nacho. Hawatamani hicho kivuko ulicho nacho. Yes, mwambie Mungu, mwambie Mungu, mwambie Mungu. Wengine ni watu wengine kwenye familia yako. Watu wengine kwenye familia yako hawatamani hicho kivuko ulicho nacho. Hawatamani hicho kivuko ulicho nacho. Kama ndugu zake na Yusufu hawakutamani kivuko ulicho nacho. Yes. Mwambie Mungu, mwambie Mungu, mwambie Mungu. Rapashatekeremo sotoko rabababa. Yekaramando shotoko rabasata karamando shotoko. Yekarama sotoko. Yes, yes, yes. Ingia na prayer point ya pili, ingia na prayer point ya pili. Mwambie Mungu akakuvike nguvu zake siku ya kesho. Mwambie Mungu akakuvike nguvu zake siku ya kesho. Mwambie Mungu akakuvike nguvu zake siku ya kesho. Yes, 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 yes. Ili kivuko vyako, ili kivuko vyako, ili kivuko vyako yakarabashatakara. Yes, kikapate kuonekana, kikapate kuonekana, kikapate kuonekana, kikapate kuonekana. Ropo sete kerebo shatakaramazo. Raba baba baba sekeremo shotokoroba saka. Shetekeramando koshotokoroba. Laba sakaramando kosheketeke. Rapa satakarabo sotokoramandeke. Reba sakaramandeke rebo sotokoramanda. Liboro sotokorabasika. Yakaramandeke labaroko. Endelea kumwambia Mungu, endelea kumwambia Mungu, endelea kumwambia Mungu. Mungu akakuvike nguvu zake. Mungu akakuvike nguvu zake. Mungu akakuvike nguvu zake. Mungu akakuvike nguvu zake. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ropo popo seketeka yaba. Reke seke kerebo sotokorama. Reko sete kereko sokora. Arozo berekere zeterebo zetekereo zekerebo. Zapara kashata kalaba sotoko. Reka pata karamando koshoto. Reko shoto koropa shata karama. Reke shete keremondo soto koraba. Yekeremondo shoto korababa. Yekerendo mosho karaba. In Jesus' mighty name. Amen, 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 amen. Tunaweza tukakaa.
Siku ya kesho ni siku nzuri sana. Tutaenda kumwona Mungu akijidhihirisha katikati yetu. Amen. Kwa namba basha. Kesho utakuwa na nafasi ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya semina. Utatoa sadaka yako kwenye bahasha ukimshukuru Mungu kwa ajili ya kivuko chako, ukimwamini Mungu kwamba amefanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya kesho tutakapopata nafasi ya kuomba, tutakapodili na hizo nguvu za giza tukamaliza, tutakapoanza kudili na nguvu ya Mungu, mwambie mwenzako kesho ndo kesho. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini sana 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 siku ya kesho Mungu ataifanya ya maajabu kwako. Kwa utatoa sadaka yako, utaweka kwenye bahasha, alafu utakuja nayo kwa ajili ya kesho. Kesho pia tunaye Pastor John. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa naye kwenye ibada. Hebu simama hapo ulipo. Kuna hizo bahasha watazigawa, gawe fasta fasta. Wakati huo unaandaa sadaka yako. Simama, shika sadaka yako, nyosha mkono wako juu. Mtumishi wa Mungu ataenda kuomba. Alafu baada ya hapo tutaenda kutoa sadaka zetu. Ila unaweza kumwambia rafiki yako, ndugu yako, mwambie kesho ni finali, tunaenda kuvuka na vivuko vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Karibu mtumishi.
Taomba kwa ajili ya sadaka. Nyanyua mkono wako juu. Mkono ni sadaka. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunashukuru kwa sababu ya neno lako. Tunashukuru kwa sababu umetupa maarifa na umetuvusha kwenye maeneo mbalimbali. Sadaka hii tunatoa kama ishara ya shukrani, sio kwamba tunalipa, hapana. Tunatoa kama ishara ya shukrani, tukiamini ya kwamba kuna mambo ambayo Mungu umeanza kuyatenda na mengine unaendelea kuyatenda. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, heshima, sifa na utukufu na kurudishia wewe. Sisi hatuna sehemu ya kujitwalia utukufu wako, bali heshima, sifa na utukufu na kurudishia wewe. Itakabali sadaka hii, ni katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Naweza kutoa sadaka afu tarudi kwa ajili ya kutamkiwa baraka, tutailisha ibada yetu.
Wastahili utukufu,
Unaweza ukaja kutoa sadaka kuanzia kule nyuma. Baada ya kutoa sadaka utarudi kwa ajili ya kutamkiwa baraka na ulinzi.
Yesu pekee wastahili utukufu. Tuyage wastahili, wastahili utukufu.